E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story pamoja na HANSTON. Jana niweza kukuletea story kutoka kwa Mange Kimambi kwamba bwana Mange Kimambi anasema HANSTON kaongea ukweli sana kuhusiana na hawa WCB. By the way, HANSTON kitu ambacho alikisema ni hiki hapa hivi.
Uvumilivu kwa kushinda kwa sababu hawakuwa wakikupa kazi na nini.
Aha, hiyo habari sidhani kama ina ukweli wowote. Kwa hiyo no, kila mtu anajua kupublish kitu chake. Kwa hiyo mimi sidhani kuweza kuelezea, mimi ndo utatambua sana, lakini mziki mimi naamini ndo utakufanya uelewe mimi nini nafanya my music. Ila ningesema niongelee nikuwepo wapi nafanya nini, kuna watu hata hawajui hicho kitu chokitaja, sijui umetaja nini hiyo brand, kuna watu haitambui kabisa. Kuna watu wanajua mziki, wanajua msanii na maisha yake. So hapa, yeah mama, my brother Zombie Boy. Yeah, kwa watu wanatakiwa watambue mwisho wa siku nini tunatakiwa tupeleke mjini. Sio hivyo vitu kama hivyo. Kuna watu wanafanya mziki hapo hiyo sehemu uliotaja, si ndio? Nothing, sio kitu chochote yani kwenye mziki wangu. Sio hainisaidii chochote. Sio chochote kwenye maisha yangu watu, hakuna chochote hicho. Yani sidhani kama eti bila wao chochote labda ndio kuna eti
Kuna wasanii wanaamini bila kuwa signed kwenye record label tatu hapa Bongo labda.
Unaona bwana, sasa huyo ni HANSTON anasema hivyo, WCB si lolote si chochote kwake. Kuna watu wanafanya vizuri bila kuwa signed kwenye hiyo record label ambayo umeitaja nyie. Hataki hata kutaja jina lake.
Boy, you know Star Boy, you know Tory Lanez, you know every fucking artist, you know? Is that on the label you said? Yeah? Yeah, oh. Yeah, man, we're here to push the music, man.
Hapo kwenye lebo pia.
For real, for everyone, everywhere, man. Do you understand? Sio kwa sababu ya watu. Hao watu sio chochote, yani unaweza kuelewa. Sio chochote kwa ninachofanya mimi, yani nothing, my bro.
Lakini watu ambao HANSTON wana ushawishi ni watu ambao wanaweza kupull up kutoa sehemu.
Du, hatari kweli kweli. HANSTON anazidi kuwakataa WCB.
Kupitia wewe.
Yeah, man. So that's it, bro. Hakuna chochote, usiogope, yani tupo hapa. Hakuna kitu kibaya, sio tuseme na bila nani au bila nini bila nini. No, kweli upo. Wewe unajua watu wengi wengine wapya sasa hivi wanageuzwa kwenye artist, si ndio? Na wasanii ambao wa zamani, si ndio? Kwa hiyo tusubiri tu tuone, hamna jambo, sijui nisemeje, yani unaelewa.
Bana Hansi,
Unaona bwana, sasa baada ya kusema hivyo Mange Kimambi alisema of course HANSTON yuko sawa kwa sababu kuna watu Tanzania wameshajiaminisha kwamba bila WCB mtu atoboe kimuziki. Kuna watu Tanzania wameshajiaminisha bila mtu fulani, bila Diamond Platnumz kufika mbali uwezi. Kuna watu wameshajiaminisha kwamba wale bwana ndo watu ambao wamelishika game. Lakini HANSTON anasema si lolote si chochote na hataki hata kuwataja jina lao. Sijui WCB sijui nini nini, anasema yani hakuna chochote. Sasa Karima Story akaja akasema jamani, kuna mambo duniani, unajua ukiwa umelewa unaongea sana ukweli. Hapa HANSTON angekuwa hajalewa asingeongea vizuri, huku moyoni anaumia. Anasema kwamba hapa HANSTON kaongea ukweli kwa sababu alikuwa amelewa. Kumbe lakini kama angekuwa hajalewa basi Mange Kimambi anakuambia hazani kama angeongea ukweli kutoka moyoni mwake. Mwingine akaja akasema kwamba namjua vizuri huyu bwana mdogo, talent without respect is nothing. Wherever you going, if you don't know what you want, then there is none you going to gain. So hii hapa anasema kipaji pasipokuwa na heshima ni nothing, si chochote si lolote. Anasema popote ambapo unaenda, wherever you're going, if you don't know what you want, then there is none you going to gain. Ya mwingine akaja akasema kwamba hawa ndio vijana wa hovyo ambao Tanzania haiwataki. Pia akaja pia akasema kwamba dongo maisha, lakini kumaanisha kwamba dogo maisha yamemwendea kasi sana. Pia akaja akasema nishafuta nyimbo zake zote kwenye simu yangu, WCB die funny. So hapa anasema Kwa kauli hiyo tu ya HANSTON, basi kashafuta nyimbo za Dogo zote kwenye simu yake. Yeye anasema ni WCB Die Fan. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba wewe mlevi soma hapa kisha akalewe. Habari zenu ndugu zangu, napendelea muwe salama, ila ndio haiwezekani, maana najua kabisa kubaki salama wote kwa pamoja ni vita. Ndugu zangu, nataka kuelezeni kuhusu pombe. Pombe ni nini? Ni kwa ajili ya nini? Na inafanya kazi gani? Na kwa nini unajikuta unakunywa pombe tu huwezi iacha? Yaani nini kipo nyuma yake? Ndugu zangu, pombe sio starehe wala sio bata wala sio tamu wala sio burudani, bali pombe ni kinywaji sio kwa ajili yako, hapana, ni kwa ajili ya kiumbe au nguvu ya uharifu iliyopo ndani yako ambayo inakuharibu au inakuunganisha na makao makuu ya adui ndani yako. Kuna nguvu ya jini, kiumbe kiharibifu ambacho adui amekuwekea ili kuendesha ajenda zake maishani mwako. Jamani, ujumbe ni mrefu kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mnamuuliza mtu amelewa, anasema kwamba hayo majibu yake hata anachokijibu hakieleweki. Kwa sababu kwamba kashapotea huyo, hana nidhamu, tamaa zimemponza, ataishia hivyo hivyo. Pia akaja akasema du, ndo nilitaka kuekeza hapa kwa ushauri wa kaka mkubwa Mwijaku, mbona kaanza kuwa hivi kama Chidi Benz jamani. So huyu hapa alikuwa anasema kwamba nilitaka kuwekeza kwa HANSTON kwa ushauri wa Mwijaku, lakini ndo hivyo. Jamaa kaanza kuwa kama teja. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.